Kuna malori ya kusafirisha mizigo imeweza kukwama katika eneo la Mombasa. Sijui yanayojiri kwa sasa, Kevin Mutai.
Naam, asante sana Kaltum jana na kupata kwa njia iliyo shwari, lakini swala lilo hapa kwamba baadhi ya madereva ambao wanasafirisha mizigo kutoka kaunti ya Mombasa na kuelekea maeneo tofauti ya humu nchini wanaghadhabishwa sana na hatua ya serikali ya kusema kwamba mizigo yote ya makontena yanafaa kusafirishwa kutoka hapa Mombasa moja kwa moja hadi Nairobi kupitia reli ya kisasa ya SGR. Wengi wao ambao wako hapa wanasema wanaandamana kutokana na hatua hiyo ya serikali, wakisema kwamba imewakosesha ajira, kwamba hilo ama kazi hiyo ya kuendesha malori ndio ilikuwa tegemeo kubwa kwao, ambao wakisema kwamba hivi sasa wanang'ang'ana, familia yao hawana lolote, ama watoto wao wanafaa kurudi shuleni lakini hawana pesa kutokana na hatua hiyo. Lakini pengine tu ningependa kuzungumza tu na baadhi yao kuweza kuelewa ghadhabu yao ni nini hasa na pendekezo wanaokuwa nayo kwa serikali ili kuweza kuangazia matakwa yao. Na kwanza kabisa anza kwa majina, waitwa nani, halafu tueleze mbona mmekusanyika hapa leo, ni nini hasa hoja yenu ni nini?
Kwa majina naitwa Roman Waema, na hasa kile kilitufanya tukusanyike mahali hapa, tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ya ile directive ambayo serikali imetoa kuhusiana na hizi ACFS. Tunataka kuambia serikali wakati wanapotoa uamuzi wajue kwamba kuna raia ambao pia wanafaa wahusishwe katika ule uamuzi ambao wanafanya. Maana kama hivi sasa tunavyozungumza, watu zaidi ya 3 wamewachishwa kazi katika hizi CFS kwa sababu mizigo haiendi katika CFS. Familia zinateseka, na sasa karibuni Mombasa itakuwa ghost town. Manake hii directive wanaotoa bila kufuata sheria inaumiza, kwa sababu sisi kama Wakenya tunaelewa kwamba tuko na right to information na pia tuko na right ya kuwa represented katika ule uamuzi ambao serikali wanachukua, uamuzi ambao utawaathiri watu wengi.
Lakini hivi majuzi tulimuona waziri wa uchukuzi alikuweko hapa Macharia, James Macharia alikuwa pale na akaweza kuzungumza na wadau katika ili kutafuta mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba mwelekeo huo wa serikali umeweza kunufaishwa. Je, hamukukuweko katika mkutano huo?
Hatukukuwa katika huo mkutano, na hata kile Macharia alichokuwa akiongea katika vyombo vya habari ni kama kejeli kwa madereva na kwa watu wa Mombasa. Maana alikuwa anataka, anasema kama sisi tunataka kazi twende Lamu ama twende Kisumu, lakini ile inamaanisha kwamba yeye hajali maslahi ya watu wa Mombasa, anataka kumaliza uchumi wa Mombasa ili watu wa Mombasa waende wakarundikane Lamu ama Kisumu bila kufuata sheria yoyote. Kwa hivyo yale matamshi aliyotoa yale ilikuwa ni katika press. Tunataka mashinani tuwe represented huku mashinani, sio kwenda kwa press wakati unapotoa uamuzi ambao utaathiri watu wengi.
Naam, shukrani sana. Pia acha nizungumze na wewe mama, karibi hapa kidogo, utajitambulisha kwa majina kwa njia moja au nyingine, na nafahamishwa kwamba biashara zenyu pia zimeweza kuathirika. Hebu tueleze ni kivipi?
Kwa majina naitwa Zainab Saidi. Biashara za manyumba pia zimerotoka kwa sababu wakazi wengi ni watu wa transport. Ya pili, mavibanda pia zimezorofeka kwa sababu ya transport ya chakula. Tuwauzia watu wa transport chakula, mtu tunakaa wanatulipa wakienda zao safari. Saa hii kazi hakuna. Ya tatu, wakazi wa hapa wengi wao kama Susan haswa ni mimi, watoto wangu, baba zangu, wajukuu zangu, wanangu wote ni madereva. Leo mnawaambia waende Lamu ama Nakuru. Lamu ama Nakuru, mtu hajui kunaitwaje wala kunakaa vipi, waenda kuanza vipi. Na tayari wengine wao kama watoto wangu na watoto wa majirani tayari washasimamishwa kazi. Nataka tule wapi? Jamani, serikali ya Kenya angalieni, na sisi kina mama na kina baba ndio tuliowapa kura. Bila sisi hamungepata kuwa na sauti kama hizo. Basi yangu ni hayo.
Haya, namuona pia kuna mama mwingine amefika. Sawa, naomba mtulie, mtulie kiasi, naomba mtulie. Mama, hapa tunazungumzia swala ama hatua ya serikali ya kusafirisha mizigo kutoka kupitia SGR kutoka hapa Mombasa kwenda Nairobi, na madereva wanalalamika kwamba wamekosa kazi, lakini nyinyi kama kina mama pia kwa njia moja au nyingine mlikuwa mmetafuta nafasi za ajira kupitia malori haya ya kusafirisha mizigo. Je, kama wewe binafsi jitambulishe kwa majina, alafu tueleze umeathirika kivipi na mwelekeo huu wa serikali?
Mimi naitwa Salama Mathias. Nimeajirika kwanza kwa watoto wamekosa kazi.
Pili, huyu mtoto wako amekosa kazi na ameoa, ako na watoto wake hapo, wewe umebakia na watoto wake hapo nyumbani. Mtoto hana kazi, wewe mwenyewe huna kazi. Ukimuuliza vipi, gari imepakiwa hapo, mwenyewe hajapata mzigo, mimi nitalipwa na nani? Hakuna mtu atanilipa. Mtoto wako anafungiwa nje na watoto kwa sababu yeye nyumba na rent, alafu yule mwenye nyumba anataka pesa, yeye hana pesa, atamlipa na nini? We mama atengeza viazi ndio upate pesa za kula na wajukuu wako. Huyu mtoto wako wa kiume naye atauza viazi, yeye ana license yake mfukoni, atauza viazi? Serikali iangalie jamani, ingilie katikati haya mambo. Watoto hatuwezi kuuza nao viazi na mtoto ashaoa.
Unaposema kwamba serikali liliingilia kati swala hili, ni vipi hasa, ni nini wapendekeza hususan?
Napendekeza na sisi pia katika hii nini yaitwaje, poti yetu iweze kupakia mizigo, makarani waweze kuandika hapa, madereva wa hapa napo waweze kupeleka nini magari, si kuleta nini yaitwaje SGR. SGR dereva ni mmoja anavuta nini zile makontena 30. Hawa madereva 30 wote wamekaa hawana kazi, wako nyumbani.
Na pengine kuna pia mtu mmoja amekuwa akifanya kazi kwenye CFS. Yuko wapi hapa? Hebu tueleze hali ya kazi iko vipi sasa. Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Ken. Kwa kusema ukweli, hapa Mombasa hali si hali, maana hundreds and thousands of people wamekuwa wakitegemea kazi ya CFS in another way round, direct or indirect, kama vile makarani, madereva. As we are talking now, watu kama elfu, maelfu ya watu wako nyumbani, hawajui vile watalipa manyumba zao, hawajui watoto wao watakula nini, kwa sababu KBA and the government wameamua ya kwamba mzigo ya KBA, and that is the only economic resource ambapo watu wa Mombasa wanategemea. So wakisema mzigo yote iende na SGR, hao watu wa Mombasa watategemea nini?
Hebu nikuulize wewe, unafanya kazi ya kuendesha lori ama unafanya kwa CFS?
Yeah. Mimi nafanya kwa CFS kama karani.
Bado uko kazi, unaendelea na ajira?
Tukiongea hivi sasa tumesimamishwa, maana kazi imesimama, hakuna mzigo inakuja CFS. Yeah.
Mko wangapi mmesimamishwa hivi sasa?
One CFS is almost over 200 clerks. And we are talking sahi ni kama almost 100 and wako nyumbani. CFS nyingi. And unaweza fanya hiyo mahesabu. CFS we have almost 16 CFS wana operate port. Can you imagine that one CFS wako na wafanyikazi 100, 200, 300 na wote wamesimamisha. Where will they go? And this can cause insecurity in this region. Kwa sababu vijana wakisimamishwa kazi kama karani, kama dereva, watakuja wafanye nini? The only option is wataingia kwa uhalifu kama, na utasikia mambo ya insecurity imeongezeka hapa port and the drug abuses. Yeah.
Una lipi la kuongeza? Jitambulishe kwa majina.
Okay, kwa majina najulikana kama John Kerry. Mimi naongea kuhusu driver. Nikienda haraka haraka, unapopewa gari unaendesha unaenda Nairobi. Kitu ya kwanza mimi nalaumu sisi kama driver, hatujakuwa na umoja wa kutaka kujua hii serikali inatupeleka wapi. Kwa sababu tunaongea watu wanasema SGR na amekaa, SGR amekaa. Tusipotoka ili tulie serikali ijue ni vipi tutapata chakula, kwa sababu mtu anasema tuenda tutafute kazi Lamu, mwingine anasema tuenda tutafute kazi Kisumu. Huko Kisumu kitu ya kwanza hakuna kazi huko. Utaenda Kisumu utakaa kwa maji ama utakaa kwa barabara, utakula nini? Sisi wengine tumetoka mbali tumekuja hapa. Tuko na watoto hapa, tuko na familia hapa, tunalipa nyumba. Ukienda kwa mwenyewe lori anakuambia lori yangu ndio hii hapa, hakuna kazi. Tutakula nini? Nikirudi upande wa matajiri. Matajiri nao tunaomba pia wasimame na sisi, kwa sababu mimi naendesha gari yake na hiyo gari yake amechukua loan kwa benki. Inapokaa hiyo huyo serikali huyo ndiye atakuja achukue lori aifurute ienda kwa kushonia. Sisi tutakuwa tunaenda wapi? Hiyo ndio kilio yetu watu wa Mombasa na Wakenya kwa ujumla. Tunaomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tafadhali wasifanye maneno vile wanafanya wakisema mara SGR SGR, tuangalie kama ni nusu hata watukawie kidogo itakuwa mzuri. Asante.
Na pengine la mwisho, mtu wa mwisho kabisa, hebu njoo hapa. Pengine serikali inapokaa, mnapozungumzia swala hili zima, mko na viongozi wenyu na pengine naamini kwamba mshawekeza ama mshawataja malalamishi yenyu pengine kwa muungano ama chama ama vyama vyenyu vya vinavyowakilisha hapa Mombasa. Mnahisi kwamba hawajawasilisha matakwa yenyu ama mmekosa njia ya kuweza kujieleza kwa serikali?
Kwa majina naitwa Uchenka Zambia. Chenye watu wa government wanafanya, sisi hatujuamulishwa ndani, kwa sababu wakikuja wanaenda kwa moteli makubwa kubwa na sisi hatupati information.
Information tunaenda kwa news tunapata Machara alikuwa hapa ama somebody, minister alikuwa hapa. Sisi kitu tunataka sauti yetu tuwe iwashilishwe na chairman yetu, because we have a chairman ambayo anaweza sauti yetu chenye tunasema to the ground inalekwa mpaka juu. Jambo lingine, government walisema wata create job opportunity. Leo hii mimi niko na matrela zangu kama 10 na mizigo yangu nimetoa Dubai. Wanaambia trela, container zangu ziende kwa SGR, kwani hizo magari zangu zitafanya kazi gani? Isitoshe, kuna madereva. Lori inalisha watu wengi kushinda SGR. Ikifika tu kwa port tu pub inaanza kukuliwa hapo. Karibu 50 people ambao wako mbele ya hiyo lori. Kitambo ifike Kampala, ifike wapi, ifike wapi, kuna 50 people wamekulia. Leo hii hawa watu hawana job.
Kina nani hawa?
Naomba government, serikali
Unaposema 50 people, watu 50, kina nani hawa watu? Unaweza fafanua hapo?
tuko na fundi, tuko na watu wa makarani, tuko na dereva, tuko na mechanicals, tuko na tajiri, tuko na polisi, tuko na car wash, hata tuko na marale zetu malaya na kulia hapo and whatever.
Mtazamaji, hayo tu ndo baadhi ya maoni kutoka kwa madereva wa kuendesha malori kutoka hapa Mombasa kuelekea Nairobi. Wanasema kwamba wanaghadhabishwa na uamuzi wa serikali wa kutaka mizigo yote isafirishwe kutoka bandari hapa Mombasa kuelekea Nairobi kupitia reli ya kisasa ya SGR. Tutazidi tu kusema nao zaidi ili kuelewa njia au ni mwelekeo upi wangependa serikali iweze kuchukua ili vile waweze kuhusishwa na uamuzi huo na matakwa yao yaweze kuangaziwa. Naam.